الحمد لله. إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم يتمحور إلى أهمية صلاة الجمعة. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia vile vile na kumtakia swala na salamu au rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, maudhuu ninakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maudhuu ama anwani ya hutuba yetu ya leo ni kama ifuatavyo: ahamiyatu salatil jumaa, umuhimu wa kujiandaa kuiendea swala ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, umuhimu wa ibada hii unakuja katika aya ya 6 katika Suratul Jumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotusemesha sisi waumini kwa sifa ya imani zetu, pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu, eni ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, idha nudiya lisalati min yaumil jumaa, pindi inaponadiwa swala ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, fanyeni haraka, acheni mambo mengine yote, fanyeni haraka ila dhikrillah, kuitikia utaji wa Allah tabaraka wa taala. Muungane na wenzenu kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu, kwenda kuisimamisha ibada ya swala ya Aljumaa.
Wadharu lbai, na mwache harakati za aina nyingine zozote. Acheni kuuza, acheni kununua. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja wadharul bai, acheni kuuza na kununua. Hapa min babi dhikri lbadhi wa iradati lkulli, ni katika mlango wa kutaja sehemu tu, lakini kukusudia vitu vya aina nyingi, si kuuza tu na kununua, bali acheni kujenga, bali acheni kazi zenu za ofisini, bali acheni mikutano yenu, bali acheni vikao vyenu, bali acheni mipango yenu ya aina yoyote ile. Fasau ila dhikrillah, fanyeni haraka kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadharu lbai dhalikum khairun lakum, kufanya hivyo, kufanya haraka kwa ajili ya maandalizi ya ibada ya siku ya Aljumaa, khairun lakum, ni bora kwenu nyinyi. Hii ni faida kwenu, sio faida yake Mwenyezi Mungu, ni faida yangu mimi na wewe. Dhalikum khairun lakum, hilo kwenu nyinyi ni bora. In kuntum taalamun, lakini kama mtakuwa mna viini vya akili, ikiwa mnaelewa ubora huo, basi idha nudiya lisalati min yaumi ljumaati, pindi itakaponadiwa na kuadhiniwa swala ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, fanyeni haraka kwenda kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadharul bai, acheni kazi nyingine za aina yoyote. Leo tumezoea makongamano yetu kuyaweka siku ya Ijumaa, vikao vyetu kuviweka siku ya Ijumaa. Tena tumekuwa ni wenye kughafilika sana, inafika mahala hata tunashindwa kuwaambia wenye viti wetu katika mikutano yetu, katika vikao vyetu, katika kuuza na kununua kwetu, kwa wale walioghafilika, jamani, adhana hiyo, fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha kama ukumbusho utanufaisha. Fadhakir bilqurani man yakhafu aida, kumbusha kwa kutumia Qurani kwa yule ambaye ataogopa makatazo ya Mwenyezi Mungu, makemeo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tumeona hakuna muda wala siku ya kufanya biashara sana kama siku ya Ijumaa. Hakuna muda wa watu kuweka vikao, makongamano yao sana kama siku ya Ijumaa. Tunakwenda wapi? Siku ambayo sisi kama Waislamu, Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliifanya ni siku ya maandalizi. Hata Waswahili wana maneno wanasema, kanzu ya Ijumaa inaandaliwa Alhamisi. Sasa wewe kwa siku ya Ijumaa uko mazoezini, utoke mazoezini ulivyo hivyo ulivyo, unakimbilia kuswali. Haikusudiwi maana ya fasau ila dhikrillah. Siku ya Aljumaa ni siku ambayo Muislamu kwa umuhimu na heshima kubwa siku hii iliyopewa inatakiwa ujiandae. Nabiyuna sallallahu alaihi wasallama, Mtume Muhammad kana yataatar wa yatatayab, alikuwa anajitia manukato. Lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa akijitia itri. Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika siku ya Ijumaa imesuniwa watu kuvaa mavazi meupe, lakini siku ya Aljuma Nabii Muhammad katika sunna ametuwekea kupiga miswaki. Lakini katika yaumul jumaa, siku ya yaumul jumaa inatakiwa kuwahi msikitini. Haya yote kayafanya Nabii Muhammad, na maandalizi haya hayafanywi katika ibada zingine tu, hasa kujitia manukato, sijui kupiga mswaki, sijui kuwahi kuja kusoma Suratul Kahfi wa halu majarra. Ni sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ili ukifika katika istidadi ya yaumul juma uwe unapendeza vizuri, unanukia vizuri. Chukua vazi lako kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, chukueni mapambo yenu mazuri kila wakati wa ibada, mvae vizuri. Usije msikitini umevaa jinsi haieleweki, umevaa fulana yako jezi haieleweki. Hapana, hatumaanishi kwamba ibada haisihi, lakini lazima uiheshimu ibada na nguo za mazoezi ni vitu viwili tofauti. Sio unatoka mazoezini moja kwa moja unanyoosha msikitini kuwahi Ijumaa. Ukiulizwa, Mwenyezi Mungu anasema fasau ila dhikrillah. Ibada ya swala Ijumaa itaka maandalizi. Ulikuwa wapi kujiandaa? Unakuja unanuka jasho kwamba fasau ila dhikrillah. Hapana, lazima ujiandae kama ilivyosuniwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Usije kutunukisha makwapa bure hapa. Hii ndio sunna ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ahamiyatu salati aljumaa, umuhimu wa ibada ya Ijumaa. Ijumaa ni shairatun min shi'ari alislamiyya, ni nembo katika nembo za Uislamu. Kwa siku nzima ni yaumul jumaa, siku ya Aljumaa, lakini ni idi ya wiki ya Waislamu. Wiki nzima tuna siku ya Aljumaa, ndiyo sikukuu ya Waislamu. Lakini Ijumaa ni sehemu la mkusanyiko au ya mkusanyiko ya kongamano la Waislamu kukutanika mahala pamoja, kupeana semina elekezi kuhusiana na masuala ya dini yao na imani zao, yaumul Jumaa. Lakini yaumul Jumaa ni siku ambayo ina kitambo cha kujibiwa dua, ambapo haifanani na siku nyingine ya aina yoyote. Na ndio maana Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu alikuwa anajua yuaenda kuzungumza na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa anaifanyia maandalizi yaumul Jumaa. Lakini siku ya Aljumaa, Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema katika hadithi yake Nabii Muhammad, akthiru salata alayya yaum aljumaa, zidisheni kuniswalia mimi sana siku ya Ijumaa kuliko siku nyingine ya aina yoyote. Mtume anasema faman salla alayya salatan sallallahu alayhi ashara, yeyote mwenye kumswalia Nabii Muhammad kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad mara moja tu, basi Mwenyezi Mungu anakurejeshea wewe kukukubalia maombi yako na dua yako mara 10 kuliko siku ya aina nyingine yoyote. Jambo hilo limehusishwa na siku ya Aljuma kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini yaumul jumaa baina aljumatain, siku ya Aljuma, tukafaru dhunub, madhambi yanasamehewa ya Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, unakuwa umesamehewa madhambi, tofauti na siku nyingine ya aina yoyote. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakemea kwa kusema, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihimul jumaat, na wakome wakome kisha wakome watu kutokana na kupuuza kwao ibada ya siku ya Ijumaa. Au la yaktimanna Allahu ala qulubihim, au Mwenyezi Mungu apige mihuri katika nyoyo zao, thumma la yakunanna min alghafilin, kisha waendelee kuwa ni wetu watu wenye kughafilika, hawaelewi muda wa swala, hawaelewi muda wa ibada, hawaelewi muda wa dhikri. Na ukifikia hapo wewe ni bisa alfusukh, uovu mkubwa ambao wewe utakuwa nao kutokana na kughafilika, kutoelewa taratibu na ratiba nzima ya wewe kuzungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatukaidi tu kwamba ikiwa siku ya Aljuma tuishi misikitini kuanzia asubuhi, wewe unafanya ibada tu mpaka inafika magharibi ndio la. Mwenyezi Mungu ametutakia wepesi, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu anakutakieni wepesi katika mambo yenu, maisha yenu, wala hakutakieni uzito. Akasema fa idha qudiyati salatu, basi mara tu mnapomaliza ibada ya swala, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun. Mkimaliza tayari kufanya ibada yenu muhimu na adhimu, ibada ya swala ya Ijumaa, basi tawanyikeni katika ardhi kwa ajili ya kutafuta fadla za Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kuendelea na vikao vyenu mlivyoviacha, kwa ajili ya kuendelea na mikutano yenu mliyoiacha, kwa ajili ya kuendelea na biashara zenu mlizozistopisha kwa ajili ya kuwahi swala, kwa ajili ya kuendelea na shughuli zenu za kijamii za kila siku mlizozistopisha kwa ajili ya kuhudhuria ibada ya Aljuma. Fasau fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi, wabtahu min fadlillah, nendeni mkatafute riziki za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hajawatakeni tu nyinyi akufungeni nyinyi kwenye ibada tu siku ya Ijumaa nzima, hapana. Ni pale inaponadiwa swala, msipuuze, nendeni msikitini, jiandaeni vizuri nyinyi na familia zenu, wakumbusheni jamaa zenu umuhimu wa swala ya Aljuma, na mara inapomalizika basi fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi, wabtahu min fadlillah, endeleeni na kutafuta riziki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhkurullah, na huko mlipo mwendelee kumtaja Mwenyezi Mungu katika makazi yenu, katika vikao vyenu, kumtuflihun, ili mpate kufaulu. Endeleeni na kumtaja Mwenyezi Mungu, endeleeni na kumsabihi Mwenyezi Mungu, lakini mkiwa tayari mpo katika shughuli zenu ambazo mlizozistopisha, mkaja kujiandaa na kuatendi katika swala ya Aljumaa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi wahda wa sadaqa wa'ada wa nasara 'abda wa a'azza junda wa hazama al-ahzaba wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Amma ba'du, ikhwata al-a'izza, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Warda Allahumma anil khulafai rashidin Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi Nurayn wa Ali al-Murtada wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij ala almuslimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimis salah inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Qumu ila salatikum yarhamukumullah wa aqimis salata li dhikrillahi azza wa jalla.